Today that the problem we have had in this part of our country for many years of people killing other people and taking their livestock, that culture must come to an end immediately. Nimeongea siku ile nikiwa kule Nairobi. Leo nimekuja hapa Samburu. Wale watu wote katika hii kaunti ya Samburu, Marsabit, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia, Isiolo, wale watu ambao kazi yao miaka nenda miaka rudi ni kuiba ng'ombe za wengine na kuua wananchi. Niko hapa leo kuwaambia mkome mara moja. The practice of stealing other people's livestock must come to an end. Na ninajua tumeongea siku nyingi mambo hii ya usalama na mumezoea serikali. Nataka niwaambie ya kwamba anybody who thinks is strong enough to challenge the government of Kenya stealing people's livestock from today. As I speak, ninajua kuna ng'ombe imeibiwa, ng'ombe 900 pale Baragoi na zingine pale mpaka wa Laisamis na hiyo sehemu ya Samburu North. Hiyo ng'ombe imeibiwa. We are tracking where that herd of cattle is at the moment, and beginning this evening, we are deploying all the available government resources, human resources, financial resources, all manner of resources and all manner of weapons to ensure that we recover that herd of livestock. Nataka kuwaomba viongozi wa hapa Samburu, gavana na waheshimiwa MPs na MCAs, nawaomba muongee na wazee na morani wetu na wananchi wote, wasichukue sheria mikononi mwao, watupe muda kidogo, tupambane na wezi, wakora na wauaji. Nataka nirudie, wale ambao wamechukua ng'ombe pale Baragoi na pande ya Laisamis, tunajua mahali mpo na tunakuja kuchukua hiyo ng'ombe. Tutatumia nguvu yote ya kiserikali, tutatumia silaha yote ya serikali mpaka tuhakikishe hao ng'ombe wamerudi. Tunaomba wananchi wawe na utulivu, watupe muda kidogo. Vile vile sehemu hii ambayo imekuwa na mateso mengi na mauaji, sehemu ambayo haikaliki katika hii kaunti yote, nataka nitangaze nikiwa hapa, kuanzia sasa hivi tumeweka special forces, maofisa wa kiusalama kuhakikisha ya kwamba wale wakora wote ambao wametawala sehemu hii tutapambana na nyinyi kutoka leo. I want to dare all the cattle rustlers and the bandits to strike any of our people from today. Haiwezekani serikali ya Kenya ishindwe nguvu na wezi. Haiwezekani serikali ya Kenya ishindwe nguvu na majambazi. Vile tumepigana na magaidi na tukafaulu, hata hawa wezi wa ng'ombe tutapigana nao na tutafaulu. Nataka nirudie, cattle rustling and banditry is equivalent to terrorism. Hakuna tofauti ya wale magaidi ambayo wametupiga katika siku zilizopita. Hakuna tofauti ya magaidi wa Al-Shabaab na wale watu wanaua watu hapa Samburu.
The president spoke very well 10 days ago, and he asked the bandits not to dare him. They went ahead and dared him. And therefore we have come to respond to what they have done to the government of Kenya. Nataka niseme hivi, tuko na maofisa wetu hapa wa usalama ambao wamefanya kazi nzuri na kazi ngumu. Tukianza na county security teams na regional security teams ambazo ziko hapa. Serikali inatambua ile kazi mnafanya na ile hatari mnapitia ili kuhakikisha mambo haya ya usalama yanakuwa shwari.